Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Kiki ya saumu, saumu kwake haitokuwa ni wajibu. Wanasema wanasheria, wa hadha min yusri sharia, na hili ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonesha wepesi wa sheria ya dini yetu ya Uislamu. Anhu au ma yu'jazu anhu. Na huo wepesi ni kivipi? Ni kwamba Uislamu umemjalia huyu mwanadamu hakuamrishwa kukifanya kile ambacho hakiwezekani, hakuamrishwa kukifanya kile ambacho hakina uwezekano ndani yake. Walladhina la yaqdiruna ala siyam, shekhe au wanasheria wakatupa mifano, na miongoni mwa watu ambao wanahesabika wamekosa sharti hili ni ashaikhul kabir, ni mtu mzima. Mtu mzima, umri umeenda, huyu ni miongoni mwa watu ambao sheria inawazingatia hawawezi kuhimili saumu. Walmaridhu alladhi la yurja buruhu, na mgonjwa ambaye hapatarajiwi kupona. Kuna maradhi ambayo mtu anaweza akakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atuepushe maradhi hayo. Madaktari wakathibitisha kutokana na uzoefu wao, kutokana na khibra yao, wakathibitisha kwamba maradhi haya hayana tiba, maradhi haya kupona kwake hakuna asilimia za kupona. Kwa hiyo mtu mwenye maradhi mfano wa hayo, mtu huyu anahesabika ni miongoni mwa watu ambao sheria inawaambia saumu, kufunga kwao sio wajibu. Baadhi wao wameelekezwa vitu vya kuvifanya ambavyo tutaendelea tutavitaja huko mbele katika mwendelezo wa semina zetu. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili, ili mtu awajibikiwe na saumu lazima sharti hili liwepo, al-iqama, ni awe mkazi, kwa maana ya kuwa asiwe safarini, asiwe safarini. Atakapokuwa tu safarini, saumu kwake si wajibu, lakini anaruhusiwa kufunga, lakini si kwa maana ya nini? Ya wajibu. Kwa lugha ya kawaida ni nini? Kwamba mtu huyo anaruhusiwa kula, anaruhusiwa kula na kuja kulipa baadaye. Kwa kipindi kile yuko katika safari, saumu si wajibu kwake. Al-iqama ni kinyume cha safari. Maana yake nini? Ni kwamba lazima huyo mfungaji ili awajibikiwe na saumu, lazima asiwe safarini, safari ambayo inaruhusiwa ndani yake kupunguza swala. Na safari inayokusudiwa hapa ni safari ambayo ndani yake panaruhusika kupunguza sala, na safari hii haina idadi ya kilomita kama tunavyozoea. Safari hii wanaochuoni wakatofautiana, wapo waliosema ni kilomita 85, wapo waliosema hapana. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanaochuoni wametofautiana. Wengine kama Ibn Taymiyyah rahimahullah, yeye akasema Safari ambayo anaruhusiwa mtu kupunguza sala, urefu wake safari hiyo inarejeshwa kwa watu wa eneo husika. Ni wakati gani mtu, ni umbali gani akisafiri kwa watu wa eneo husika, wao wanamzingatia kwamba yuko safarini. Kwa hili limerejeshwa. Mfano sisi watu wa Dar es Salaam, ni kitambo gani ambacho mtu akisafiri anahesabika kuwa yuko safarini? Mfano leo Kibaha hapa, kutoka hapa Chang'ombe mpaka Kibaha, kwa sisi watu wa Dar es Salaam si safari, sio safari. Kwenda Mlandizi si safari. Mtu atakwambia nimeenda Bagamoyo mara moja, yani sio nini, sio safari, yani mpaka mtu akashtuka. Lakini kwa mazingira ya vijijini, umbali wa kilomita 60, 70, 100 ni safari ndefu sana, ni safari ndefu sana, hasa mtu akiwa anatumia nyenzo ambazo ni duni. Huyu mtu hata kuhimili swaumu kwake itakuwa ngumu. Mtu ambaye labda anaenda sehemu anatembea kilomita 100 kwa mguu, ni safari ndefu sana. Kwa hiyo nataka kuleta picha kwamba swali linaweza likaja, ni kilomita ngapi ambazo mtu ataruhusiwa kupunguza sala? Jawabu ni kama ifuatavyo. Hili linarejeshwa kwa watu wa eneo husika. Ni umbali gani wao ndo wanazingatia kwamba hii ni safari, na umbali gani kwao hawazingatii kuwa ni safari. Kwa hiyo sharti la pili ni al-iqama. Ili mtu awajibikiwe na saumu lazima asiwe safarini, awe mjini kwake. Sharti la tatu ni albulugh. Ili mtu awajibikiwe na saumu lazima awe ni baligh tayari. Kama ni mwanamke awe ni baligha tayari, ameshaingia kwenye utu uzima, ameshaingia kwenye utu uzima. Ndugu zanguni, atakapoingia mtu katika utu uzima, saumu inamuwajibikia sawa sawa, awe ni mwanamume au awe mwanamke. Na sisi tunavyofahamu katika sheria, mtu atakapoingia, atakapokuwa ni baligh tayari, tayari mtu huyu anaanza kulazimikiwa na sheria, anaitwa ni mukallaf. Katika lugha ya sheria anaitwa ni mukallaf, kwa maana ya kuwa mlazimikwa wa sheria, mlazimikwa wa sheria. Kwa maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Kalamu imenyenyuliwa kwa watu watatu. Watu watatu wamenyenyuliwa kalamu. Maana yake si kwamba kalamu ilikuwa chini alafu ikanyenyuliwa, da. Maana yake ni kwamba hawaandikiwi, hawapatilizwi kwa yale wayafanyayo, hawaandikiwi dhambi. Mtu wa kwanza Mtume akasema mtoto. Mtoto haandikiwi dhambi mpaka atakapoingia katika utu uzima, na tutaona insha Allah ni zipi alama ambazo zitatufanya sisi kujua kama ni mama wewe au ni bibi, ni babu, una mjukuu, una mtoto, ni umri gani au ni alama zipi ukiziona kwa mtoto unajua tayari huyu swaumu ni wajibu kwake, na ninatakiwa mimi nihakikishe huyu mtoto anafunga, kwa sababu hili ni katika mambo ambayo yanapelekea wazazi wanaacha majukumu yao kwa kutojua kwamba huyu mtoto anawajibikiwa au hawajibikiwi. Mtoto ana miaka 15 mathalan, mtu anakwambia ndo anaanza kujifunza kufunga saizi, ndo sasa hivi namsimamia walau saa 7. Miaka 15 huyu mtoto saumu ni wajibu kwake, ni wajibu kwake, kwa sababu katika alama za kubaligh ni kufikisha miaka 15, kufikisha miaka 15. Kwa hiyo sharti la tatu katika masharti ili mtu awajibikiwe saumu ya Ramadhani iwe ni wajibu kwake ni kufikia utu uzima. Wanasheria wanatuambia alamatun walilbulughi alamatun, na kufikia utu uzima kuna alama za kuonesha kwamba mtu huyu tayari amebaleghe. Alama hizo zikagawanyika katika vigawanyo viwili. Alama za kubaleghe zikagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna alama ambazo Wanashirikiana katika hizo alama, wanashare katika hizo alama wanamume na wanawake, yaani kwamba zipo kwa mtoto wa kiume na zinaweza zikamtokea mtoto wa kike, na kuna alama ambazo zinamuhusu mtoto wa kike peke yake. Alama miongoni mwa alama ambazo wanashirikiana wanawake na wanamume, ya kwanza kabisa bulughu, ni kufikia huyo mtoto sina 15 sana, kufikia miaka 15, umri wake kufikia miaka 15. Hii ni alama ya kwanza. Hii inakuwa kwa mwanamke na kwa mwanamume. Kwa una binti yako, una kijana wako amefikisha miaka 15, tayari huyu saumu ni wajibu kwake, tayari mtu mzima. Alama ya pili ni nabtu sha'ri al'ana wa huwa qaulu al-jumhur, ni kuota nywele za sehemu za siri. Una kijana wako, una binti yako, utakapomuona tayari ameanza kuota nywele za sehemu za siri, huyu saumu kwake ni nini? Ni wajibu, anatakiwa afunge huyu na umsimamie, uhakikishe. Tatu, alinzal ni kumuona binti yako au kijana wako tayari anaanza kujiotea, anaanza kujiotea, sawaun fil yaqdha, sawa sawa akawa anajiotea akiwa macho au usingizini, au usingizini kwa matamanio. Huyu mtoto anahukumiwa tayari ni mtu mzima. Utakapomwona kijana wako amefikia katika hatua hiyo, anahukumiwa tayari ni mtu mzima. Kwa hiyo yale yote ya wajibu kwake unatakiwa wewe uyasimamie na uhakiki anayatekeleza. Kinyume chake bado yuko kwako na hayatekelezi hayo, fahamu atakuwa amekuingiza katika mtihani ulio mkubwa. Alama ambayo ni maalumu kwa wanawake tu, hii haipo kwa wanaume, nayo ni alhaid. Utakapomwona binti yako tayari anaanza kuingia katika ada yake ya mwezi, fahamu ni moja kati ya alama za kuonesha binti huyo tayari ni mtu mzima. Na hii alama hii ambayo ni maalum kwa wanawake, wanawachuoni ndio wanaitumia sana kuonesha kwamba mwanamke au binti tayari kashaingia katika utu uzima. Na hata katika mazingira yetu ya sasa hivi sasa alama zote hazizingatiwi. Binti na mabinti wengi wanazingatiwa kwa alama hii. Kwa muktadha huo, ikiwa binti anaweza akawa hakufikisha miaka 15, lakini kama tunavyofahamu katika sheria, binti anaweza kuanza kuingia katika siku zake kuanzia umri wa miaka 9. Kuanzia umri wa miaka 9 tayari huu ni mtu mzima. Hivyo tunaweza tukasema mwanamke anawahi kuingia kwenye taklifu kabla ya mwanamume, na hii ni kulingana na maumbile yao. Mwanamke anawahi kuingia katika kulazimikwa na sheria kabla ya mwanamume. Kuoneza ukawa na watoto wawili, mmoja wa kiume mmoja wa kike. Huyu wa kiume akawa amemzidi umri huyu wa kiume, wa kiume akawa amemzidi umri mtoto wa kike, lakini mmoja pale akawa mtu mzima, mwingine akawa bado mtoto, mwingine akawa bado mtoto. Na haya yapo na tunaelezana kwa sababu ndo uhalisia. Tusije mtoto ana miaka 10 na kashaanza kuingia kwenye ada zake, wewe unasema ndo ana miaka 10 kwanza, hawezi saumu huyu, hawezi saumu, hawezi kadha. Tahadharini ndugu zanguni, sisi kama wazazi, kina baba, kina mama, kina bibi, walezi wayazingatie haya. Ndo anasema, na hizi alama ni mara nyingi ndo zatumika, lakini mwanamke anaweza kuingia katika ada yake kabla hata ya kufikisha miaka 15, kabla hata ya kufikisha miaka 15, kama Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, yeye aliwahi kuanza kuingia kwenye ada zake, na hili ni maarufu kwenu. Mpaka Hapa tunakuwa tumemaliza masharti ya kuwajibikiwa saumu. Ni matatu tu. Ili saumu iwe ni wajibu kwa mtu, lazima kwanza, moja, awe na uwezo; mbili, awe mkazi; tatu, awe mtu mzima, yani ameshabale. Kinyume chake, mtu akawa amebale, akawa ni mkazi lakini hana uwezo, saumu sio wajibu kwake. Akawa ana uwezo lakini si mkazi, saumu sio wajibu kwake. Akawa ni mkazi ana uwezo lakini si bale, saumu sio wajibu kwake. Huyu anapewa mazoezi, anapewa mazoezi. Ndio maana leo tunaona vitoto vidogo kama binti yule au kijana yule, utaona wanafanya nini? Wanafundishwa na wanafunga. Mwingine anaweza kamaliza mwezi mzima, mtoto wa miaka 7, 8. Hii ni nini? Mazoezi kwake, na thawabu anazipata mzazi, anazipata mzazi. Yule mtoto saumu yake akifunga inasihi, saumu ya mtoto inasihi, thawabu anazipata mzazi wake. Naam. Baada ya kuwa tumemaliza masharti
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiyya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfik.